Mbele katika ukumbi wa siasa tukizungumza moja kwa moja na aliyekuwa mwanasheria Justin Bedan Muturi na pia aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa kwa kipindi cha miaka 10 kuhusiana na pandashuka ambazo zimekuwepo na pia maswala ya siasa katika taifa hili la Kenya, nikikupa nafasi pia kufuatilia mjadala huu kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Kuna huyu anasema ninafuatilia mjadala lakini nina swali kuhusiana na Justin Biden, mbona usimuulize kwa nini alikuwa anaendelea kukaa kwa hiyo serikali, mbona hakuondoka wakati alijua ni mwosho mmoja? Kuna huyu James anasema Ruto is the best for the country. Kuna mwingine anasema ufisadi kila wakati ambapo tunasikiza tunaona ni kama mchezo wa paka na panya na hatujui tuseme namna gani. Omondi anasema rais bora, hiyo ni kejeli kwa Wakenya. Kuna huyu anasema what is the bitterness about everything government does for decades. Hayo ni maoni yako na maoni yako pia ni kwa hilo. Nitaruhusu wakati ambapo mwelekezi wangu Kevin atanipa simu pia kuzungumza nasi kwa nambari ambayo imewekwa katika kiwambo chako. Kuna sauti ambayo ningependa mwelekezi wangu kunipa kuhusiana na wewe ukisema utendakazi wa Rais William Ruto na ni kwa nini astahili kuendelea kupiga ama kufanya kazi ama kushikilia nafasi hiyo.
I think William Ruto is one person with two, is a person with two personalities. The William Ruto that presents himself to the public is a completely different character from the one that sits behind in the office and crafts stuff. I think that kind of person is quite a dangerous character. I think William Ruto is actually unfit for the position of President of the Republic of Kenya. I have come to sadly to that conclusion. And I have nothing, no bitterness. For me, I just feel my own assessment.
Hiyo ni sauti yako katika mazungumzo ya moja kwa moja na runinga ya NTV kuhusiana na masuala mbalimbali, na unasema rais ana muonekano wa sura mbili na image hii ambayo atakuonyesha na image tofauti. Ndio kauli yako katika swala hili, bado unashikilia, na kwa nini unasema vile?
Kwa sababu Rais Ruto, kama vile nimeelezea hapo mbeleni, mambo ya e-Citizen, ungemuona vile alikuwa anasukuma, anapiga hilo mambo debe, and within no time, from the services road from 392 to over 22,000. Yeah? The reason you'd see him pushing for that and explaining how this is good for the country. Yeah? You just have to look back. People don't have to believe Muturi. But what has the Auditor General found? We read the report. Over 44.8 billion shillings cannot be accounted for on the which has gone through that platform. What does that say of the person? On one hand, he appears very, very persuasive. Yeah?
But this is the person ulikaa chini ukaconvince Wakenya kwamba anafaa.
Wacha nipeane Ruto na atuambie watu waende wale walikuwa hapo. Alienda kapeleka, akasema anapeleka watu pale Mukuru kwa Njenga, ati nyumba za affordable housing ati zimeisha sijui nini. Not more than 45 houses were ready, were complete. But Rais Ruto will stand there before the public. You know, like I'm saying, and Kenyans know, Ruto is an extremely persuasive, he has very good language, very persuasive, convincing language. But behind that persuasive and convincing language, ndio iko ukora mwingi sana. Rais Ruto anapenda, nilisema, ile inaitwa sinema, na anapenda public relations sana. Akishikilia jambo lolote, asimame pale aseme barabara sijui inatoka kona hii inaenda ile ingine inaenda, raia wanasikia wanasema, huyu ni kama malaika. So Rais Ruto ule ambaye anafanya hizo vitu zote, kumbuka vile alipigia debe mambo ya kupanda, alisema atapanda miti, Kenya itapanda miti 15 billion in 10 years.
Yes.
How many have been planted this year? Hata unasikia hiyo maneno leo? When I blocked, wakati nilikataa kusign ile $1 billion US, kwa sababu nilimwambia nilipofika Nairobi, kwa sababu kule nilimwambia siwezi kufika Nairobi, ndipo nikarudi nikamwambia pesa hii haiwezi kuletwa kwa Ministry of Environment. Lazima ipitishiwe National Treasury. Hiyo ni katiba na ni sheria inaitwa PFM Act. Yeah? Si mambo ilikwama. Ushamsikia tena mambo akipiga debe mambo ya miti mwaka huu sijui.
Labda tunangoja Disemba kutakuwa.
Unajua, ndio nasema Rais Ruto is a person with two faces. Ile Ruto ambaye anaongea anazungumzia wananchi ni Ruto tofauti, la lugha tamu kabisa, eh?
Wakati unamzungumzia Rais William Ruto upande huu katika masuala ya ufisadi, serikali ambayo ilipita, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakati mmoja aliuliza Wakenya, mnataka nifanye nini? Maanake shilingi bilioni 2 zilikuwa zinaibiwa kila wakati, na wewe uliketi katika bunge ambalo pia lililaumiwa na Wakenya kukosa oversight, na ukaangazia maswala, na wengi Wakenya wanahisi ni kwamba haustahili kuwa ukizungumza.
Unajua nini? Kuna jambo rais akisema jambo, wewe ukiwa speaker, sijui kama Wakenya wanajua kazi ya speaker.
Wangependa kukusikia wakuelewe, maanake ni maswali wanajiuliza.
Speaker hawezi peleka mswada wowote. Speaker, katiba inasema article 122, speaker has no vote.
Kweli?
Eh? Speaker hawezi kuparticipate katika debate.
Ila ulikuwa unaketi na watu, rais mstaafu na rais huu, watu ambao wana make decisions kuhusiana na miswada yenyewe.
Wakimaliza yale inatoka kwa executive inaletwa bungeni kupitia kwa leader of majority. Leader of majority analeta yale ambayo wanataka kuleta. Mimi kama speaker kazi yangu ni kuangalia kama is it in accordance with the constitution and our standing orders. Nikiona hakuna kitu kibaya inadhuru katiba, mimi na approve, inapelekwa kwa debate. Debate ni ya wajumbe, ni wabunge wenyewe. Wabunge ndio ni jukumu lao, kama vile umeona sasa wale kwa kamati ya public accounts. Hiyo, unajua mimi nishakuwa pia mwenyekiti wa Public Investment Committee.
Ninajua.
Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya wabunge, na watu waende waangalie ripoti zile nilikuwa natoa wakati ule.
Tunakubaliana na kazi.
Lakini ukiwa speaker sio kazi yako wewe, kazi yako ni ugonje pale, huyu anazungumza yake, unampa nafasi, bora wasivuje sheria ama standing orders. Sasa huwezi kuwa ati wewe ni speaker alafu utoke hapo utaenda kupiga, hata kama una maoni gani.
Hata kama una
Kwanza kabisa kanuni za speaker kwa Kiingereza, wacha niruhusu niseme kwa Kiingereza.
Liseme tu.
A speaker's opinion on topical issues, opinions on issues that are before the House is not supposed to be known, because you are not supposed, wewe hauna kura pale. Ukipeana maoni yako utaonekana kama unataka kushawishi wengine. Na sasa kama wewe uko pale, kama wewe ndio umpire, ukiwa unatoa maoni yako this favoring this side or the other, what about wale ambao they are not supporting that?
Ila kwa faragha ulikuwa na nafasi ya kukutana na wale ambao wana make decisions katika masuala mbalimbali.
Hiyo mnazungumza ile siku hizi nimeona watu wanasema nyuma ya tent. Hiyo mnazungumza baadaye. Hata wale wabunge wenyewe saa zingine ilikuwa nawaita tu, naambia jamani, naona hii iko namna hii, mnaonaje? Naona kama hii Inaenda vibaya.
Inaenda vibaya.
Wengine unajua ina depend, kuna upande wa walio wengi na walio wachache. So utaongea na wote, hii naona kama hii vile watasema si jukumu lako wewe, utoi maoni yako. Kwa sababu They should not know your position on things, because then that will mean they can then rightly stand there and accuse you of bias. Yes.
Ninakubaliana nao kufikia hapo, lakini najua pia umeona mabunge ambayo yamekuwepo, manake uliwahi kuwa mbunge na pia ukaongoza bunge kwa miaka 10, na wakati huu Wakenya wengi wana maswali kuhusiana na bunge hili. Uliona wakati ambapo Gen Z waliingilia bunge, nafasi yao kubwa na sauti yao kubwa ni kwamba imani yao ilikosekana na bunge. Nipe taswira yako ya bunge wakati huu.
Ile ilikuwa ile tunasema kwa kizungu unfortunate, kwa sababu ule mswada wa Finance Bill 2024, hata sisi katika baraza la mawaziri tulikuwa tumetoa hisia zetu, na lakini unajua kule unajua ile kule ni kama one man show, eh? So
Ni kama ama ni wewe utatuambia, manake crocodile akitoka kule ndani ya maji.
kule ni one man show. Kuna vitu zingine vichache ambavyo tuliweza kuondoa kwa ile, lakini zingine ikasemekana the country must raise revenue. Tukasema sawa. Wabunge walipokuwa wakipokea maoni ya wananchi during public participation, kama unakumbuka, maoni ya Wakenya wengi wale walifika mbele ya kamati ile ya finance walipinga sana mapendekezo yale mengi sana ambayo yalikuwa katika ile finance bill. Lakini kamati, in their own wisdom or lack of it, they ignored those opinions, all those views from the public. The entire house, kwa sababu they had been whipped. The house had been whipped, particularly the Kenya Kwanza side.
Nachukua msimamo fulani.
Wachukue hata kwanza watu wa Kenya wanajua walikuwa wanaitwa pale, tulikuwa tunaona wameitwa waende wakashawishiwa.
Na wakati huo bado ulikuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.
Mimi sikuwa nikienda mikutano ya wakati, mikutano hiyo ilikuwa inaitwa na rais akiwa kama rais aende awaambie wabunge vile anataka. Unajua mambo imetoka sasa tayari upande ya cabinet, hiyo imeisha, sisi kazi yetu imeisha. Lakini yale ambayo yanatoka kwa cabinet sio lazima bunge lipitishe. Bunge linaweza kukataa ama lifanye marekebisho aina yoyote. Sasa hawa walienda wakashawishiwa na rais, wakaja pale, wengine wao walikuwa wanatuambia, wengine wao walikuwa wanatoa maono yanasema, lakini hii kitu si nzuri. Lakini walifanywa ile inaitwa whipping, wote wakashawishika. Walipofika pale, si waliona kapitisha. Sasa surely yale yalifuatia hapo si
Ulipoketi unaweza kusema Rais William Ruto is in control of that parliament?
Absolutely. Anaendesha kama driver ya gari, anapiga kona.
Tangu ukiwa serikalini ama baada ya wewe?
Hata wakati huo I knew, sikuwa na nafasi nyingi sana ya kufika mbele ya kamati za bunge. In fact, nikiwa AG, I think maybe only once or twice. Nayo ilikuwa mambo ya sheria zangu, sio mambo ya finance. Unajua mambo ya finance, hiyo ni mambo ya treasury.
Umezungumzia swala la housing na nikakumbuka ile sheria ya housing wakati ambapo walikuwa na utata zaidi na baadaye ikafika bungeni na wakati tulipo siku hii, maanake ni tax. Ni kitu ambacho ulikubaliana nacho na ni kitu ambacho unakubaliana nacho siku hii leo, maanake walisema baadaye ulitia saini.
Kutia saini nini?
Maswala, uliwapa advice kuhusiana na swala hili la housing.
No. Unajua siwezi the AG does not advise on proposed legislation as long as the legislation is not offending the Constitution and is not in conflict with any other existing law. You know? Wakati ule it was not, it was called a levy. But kumbuka hii shida ya housing ilianza 2023. Na hapo Mimi nilikuwa nimetoa hisia zangu, lakini ikasemekana wacha iende, ikaingizwa kwa finance bill. Eh? Sirudi ikaenda kotini ikatupiliwa.
Unaamini hii ni kitu ambacho kitabadilisha maisha ya Wakenya? Maanake Rais William Ruto ameipigia debe kwa kusema kwamba itabadili maisha ya Wakenya.
Nimesema kitu chochote ambacho utaona Rais Ruto akipigia debe ni pahali yeye anafaidika mwenyewe. Nimesema mambo ya watu ambao tulikuwa nao huko New Delhi nini nini, Wakenya lazima, they should be able to read between the lines. Eh? Si tumeona wengine wakisema wakati walikuwa wanafungua sijui kiwanda gani huko West Pokot, kuna mwekezaji mmoja alisema Rais Ruto anatakiwa apewe nafasi ya aongoze miaka 25. Haya mambo ya housing sasa, naona connection hiyo, eh? Naona vile inashikana, simiti nini chuma, eh?
Ni wewe
Wao wao tu. So Ruto lazima apigie ndebe housing, na sio kwa sababu anataka Wakenya wafaidike. Wakenya wakifaidika itakuwa ile bahati tu, ni ile unintended benefit.
Wakati huu mmejigawa na wakati huu upo katika upinzani. Ila mwaka wa uchaguzi uliopita wa 2022 uliwahakikishia wana Mlima Kenya kwamba Rais William Ruto ambaye ni rais wakati huo kwamba ndiye mtu ambaye angebadilisha maisha ya Wakenya. Ila wakati huu upo kwenye upinzani ukipigia debe upande wa upinzani. Wengi wa Wakenya wanashangaa, hawa si ni nyani wale wale katika misitu tofauti.
Wajua nini? 2022 kila jambo linaenda kulingana na wakati wake. 2022 kulikuwa na a choice between two. Yeah. Mimi mwenyewe baada ya kutembea katika nchi kuzunguka na nikaona wananchi wengi wanaegemea upande gani. Na Ruto mwenyewe wakati ule alikuwa ananinyemelea sana nini, tafadhali JB kuja nisaidie nini. Hata alikuwa anakuja kwa ofisi yangu, tunaketi tunazungumza, mambo mingi. Lakini mimi pia nilikuwa nimesikia vile wananchi walikuwa wanaegemea upande gani. Alafu wajua huwezi kwenda kujipendekeza kwa mtu upande ule mwingine. The policies were almost the same. Hata hii mambo tunasema ya housing, hata wale wengine wa Azimio walikuwa nayo. Hata hii mambo tunasema ya afya walikuwa nayo. Ijapokuwa sifikiri kama walikuwa na nia ya kufanya uporaji kama ule sasa Rais Ruto amefanya utendeke katika nchi. Sasa policies zilikuwa zinafanana. The only policy which was not there, which Kenya Kwanza did not have, ni ile Raila alikuwa anasema sijui watu wapewe, sijui alikuwa anatoa 10,000 ama 6,000, 6,000.
Baba Care. 10,000. 6,000. 6,000.
Na hata nashangaa kwa nini sasa, kwa sababu wanafanya kazi na Rais Ruto, mbona hajamwambia, hajamkumbusha mambo ya ile kupea? Ni wazee. Walikuwa wazee ama ni kina nani?
Walikuwa ni wazee na wale ambao hawana kazi kupata 6,000.
Hawana kazi. Sijui kwa nini.
Unaamini kwamba anastahili kumwambia Rais William Ruto?
Yes, si sasa wanafanya pamoja. Amesema amempatia wataalamu. Si hao wataalamu ndio walikuwa wametoa ile proposal, ile policy. Si sasa wataalamu wamwambie Ruto na tunatakiwa tu hao watu wanalia ukosefu wa kazi. Tumeona pale kwa statistics imetolewa na EACC. Unemployment ndio number 1. Sasa wataalamu wanatakiwa kumwambia sasa hawa watu ni wale sisi tukiwa Azimio tukiwa tunasema tutawapatia 6,000 kila mwezi. Sasa si badala ya wakuu wakilalamika hakuna kazi, tuwapatie hizi pesa.
Umezungumzia broad based ambayo inaye Raila Odinga ndani na wale wataalamu wake, na nikakumbuka,
Lakini mwisho kwanza nimesema singeenda kujipendekeza kwa wale wa upande wa Azimio. Ruto, nimekwambia Ruto alikuwa anakuja kunitembelea, ananiomba nimuunge mkono.
unahisi kudanganyika?
Yeah, obviously.
Unasikia kama unajua ulidanganywa.
Najua nilidanganywa.
Na wewe ukadanganya Wakenya according to you.
Na, you know, sweet tongue, sweet tongue hii nasema nimekuja kugundua kumbe ile sweet tongue hii nasema mimi ulimi tamu. Ruto ako na ulimi tamu sana na Wakenya wanajua
Na mmejipanga namna gani kuhakikisha kwamba, manake yeye mwenyewe amesema kwamba no one anaweza kumuondoa 2027.
huu ulimi sasa tutakata. Hii ulimi tutakata, hii ulimi yake tutakata.
Yeye ana
Atajaribu kuruka akaenda popote atakuta watu wanamwambia one term.
Rais William Ruto wakati anasema hivi, Raila Odinga katika hii broad based amesema the only way to solve the problems zenye tuko nazo ni intergenerational talks ambayo anaita conclave. Unaamini hapa kuna suluhu?
Hakuna suluhu, kwa sababu ni mambo gani wanataka yale yakajadiliwe? Yale yalijadiliwa katika ile kamati walikuwa wanasema wanaita NADCO, eh? Hayajatendeka mpaka wa leo. Mapema mwaka huu wameandikiana sijui unaitwa nini, mwafaka ama
Ile agreement ya 10 points.
agreement ya 10 points. Hakuna kitu imefanyika. Sasa Raila anatakiwa hata yeye ajiulize, huyu mtu huwa anasikia kweli? Anasikiza Wakenya? Kwa sababu mambo yale ambayo Gen Z walikuwa nayo si bado ndio hiyo hiyo kati ya yale ambayo iko kwa hiyo hiyo 10 point. So hata wakienda mikutano ingine ngapi, hata wajifiche wapi, sijui they need to go into a cave or what, hata wajifiche wapi, wazungumze mwaka huu wote na mwaka ujao, hakuna kitu. Hata wakiafikiana, Ruto, as long as Ruto ndiye rais, hakuna jambo lolote ambalo litatimizwa.
Wakati ambapo
So hakuna haja ya kuengage in a futile exercise, ni kuchosha Wakenya. Ile shida iko Kenya inajulikana, na problem number one ni William Ruto. So mnaenda kuketi muongee nini na yeye? Hata mkiongea nini, anajua ukienda kuongea mtu ambaye dunia mzima kura imepigwa imesema rais ule mfisadi zaidi duniani ni William Ruto, muende kuongea, si lazima utaongea mambo ya ufisadi katika hiyo conclave, eh? Sasa mkiongea ufisadi na mfisadi mwenyewe ako pale,
Rais Ruto amesema mmeshinda mkimwambia one term, mwambieni kitu kingine na mpe agenda ambayo mnayo.
hatutaki kumwambia ajenda yetu, hatutaki saizi.
Unaamini kwamba upinzani utasustain kukaa jinsi mlivyo mpaka mwaka 2027?
Time will tell, lakini tuko na nia, tuko na nia and some of us are committed and resolved to remain in this organization of the opposition.
Ninajua kuna Nikiondoka ningependa kuuliza Justin Bedan Muturi, 2027 utakuwa ukisimama kama rais?
Time will tell.
Hatuwezi kusema time, manake lazima uniambie.
Wajua nini? Tuko katika muungano mmoja, na yoyote katika muungano huu ambaye atateuliwa kuwa wa kupeperusha bendera, ikiwa ni Justin Muturi, basi niko tayari, niko na uzoefu wa kutosha.
Nitauliza Mbeere North, pale ambapo alikuwepo yule ambaye sasa alikuwa nafasi hiyo. Unaamini kwamba chama chako kitaweza kuweka mikakati kumuondoa, kuhakikisha kwamba mtatwaa hiyo nafasi?
Kule najua huyo mwenye alikuwa huko alikuwa amejaribu kusimama mara ngapi? Actually kile kitu Wakenya hawajajua, William Ruto, kwa sababu yeye walikuwa naye pamoja katika chama cha URP zamani, ndiye mwenyewe alinipigia simu akaniambia, huyu mtu kwa sababu najua hawezi, kila wakati anasimama anaanguka, lakini anataka tufanye nominations ya UDA na sitaki asumbue Njagagua, yule alikuwa sitting MP then. Si ufanye hivi kwa sababu JB tumekubaliana tutakuwa pamoja, mpatie tu tikiti aende kule mbele, ataanguka tu, eh? Nikamwambia ongea na yeye, kama atakubali mimi sina shida, nitampatia tikiti na nitamfanyia campaign.
Yes.
Na that's what I did. Nikamfanyia campaign, eh? Yeye hata yeye mwenyewe alishangaa.
Na ndio hivyo akapata hiyo nafasi.
Ndio akapata hicho kiti alikuwa ametafuta miaka mingi bila kukipata.
So you believe hii ni time ya mtu wenu kuingia katika hiyo nafasi?
Kiti kilikuwa cha Democratic Party.
Ina fununu kwamba unataka kuwa gavana wa Embu.
Kiti ya governor nilisema kutoka, nimesema mara nyingi sana. Sina haja naye.
Asante sana kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Nitakuwa nikikutafuta zaidi na zaidi kuhakikisha kwamba tumezungumza.
Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, siku zote kuamua kutegea awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Jina langu Elizabeth Mutuku. Umesikia hayo moja kwa moja. Saa 3 atakuwepo hapa Victor Muyakane kuhakikisha kwamba anakuletea People's Court mpate kuzungumza katika masuala mbalimbali, lakini kwa sasa ni kwa heri.